Na mali ya thamani ambayo haijabainishwa iliharibiwa wakati moto ulipoteketeza zaidi ya nyumba 500 katika mtaa wa mabanda wa South B Fuata Nyayo. Inadaiwa watu wawili waliangamia kwenye moto huo huku wengine wengi wakijeruhiwa. Wakazi wanalaumu wazima moto wa jiji la Nairobi kwa kufika wakiwa wamechelewa, huku wakiwa hawana vifaa hitajika wala maji ya kuzima moto huo. Wakazi hao sasa wanaomba uhisani kutoka kwa serikali ya taifa na ile ya kaunti kuwawezesha kupata makazi.
Moto jana ilikuja moto ikachoma nyumba yetu mpaka bibi yangu mpaka saa hizi sijui ako wapi. Watoto ndio niko nao. Mamake nimemtafuta mpaka saa hizi sijamuona. Sijui ako wapi. Venye tuliokoa tulikimbia. Moto tuliona moto imekuja, nilikimbia nikaokoa watoto, nikamwambia atoke mbio na mimi nikabeba watoto wote nikakimbia, nikamwambia anifuate nyuma.
Hii moto ilianza usiku saa 6 na mimi nilistuka saa 9, kwangu ni hapa. Sasa penye hiyo moto nilisikia nduru moto, nilitoka tu na kuchukua mama yangu, sikubeba kitu, na mpaka saa hii hatujaona mtu yeyote anaweza kutusaidia.
Kwa serikali zote, viwango zote, wakifikiwa na hii ripoti penye wataipata, waone penye watatushughulikia, hata kama watatuletea hema tulale ndani kwa leo na kesho, wakiona penye tutafanya au watoto hata wapate chai. Mimi tangu niamke saa 8 sijakunywa hata maji, na niko nimechomekewa na nyumba 16.